Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Asante kwako wewe ndugu mpendwa unayeendelea kufuatana nasi katika masomo haya ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuendelea kujifunza neno la Mungu. Napenda kurudia kusema kwamba Biblia ni ujumbe wa Mungu, ni neno la Mungu. Lakini tunaishi nyakati ngumu sana ambazo upotofu unaingia katika kanisa kwa milango mbalimbali, milango mbalimbali. Upotofu mwingine unatoka nje, mwingine unatokea ndani. Na hatari kubwa ni ya matokeo mabaya yanayotokea ndani. Siku zote tunafahamu kwamba kitu cha ndani, kitu cha karibu kinaleta madhara makubwa zaidi. Alafu wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana kutambua athari zinazotokea ndani. Tunaziona mara nyingi athari zinazotokea nje, lakini zinazotokea ndani zinaweza zikagunduliwa baada ya muda mrefu sana. Kumekuwa na athari na upotofu na mafundisho yasiyozingatia Biblia yanaenea kwa nguvu, yanajengwa ndani ya mioyo ya watu, lakini hayawapi watu hatima yao nzuri. Leo nataka nizungumze juu ya somo maarufu sana na kubwa, vita kuu ya mwisho. Vita kuu. Kabla ya kusoma maandiko, nataka nikujulishe kwamba nabii wa pekee katika Biblia, kama nilivyowahi kufundisha siku nyingine za nyuma, Mungu aliwagawa manabii hao wakuu. Habari za mwisho zinazungumzwa na manabii wanne tu. Ukisikia mtu anafundisha habari za mwisho kutoka katika manabii wadogo, hizo habari unadanganywa. Na katika manabii wakuu ambao wamezungumza habari za mwisho, Mungu amegawa. Isaya alimpa mtazamo tofauti, amezungumzia sana mambo ya kanisa la mwisho, la wakati wa mwisho, kanisa. Ezekieli amezungumzia sana habari ya ujenzi wa hekalu, ujenzi na ibada za wakati wa mwisho, ibada. Na anapozungumza hekalu, hakuzungumza hekalu la kujengwa kwa mikono. Kanisa ndilo linalozungumzwa kama hekalu. Unaposoma Ezekieli anazungumzia sana hekalu na ibada ndani ya hekalu. Hazungumzii hekalu litakalojengwa kwa mikono, hapana. Kanisa ndilo hekalu, kanisa la ulimwengu ndilo hekalu. Kutokana na udanganyifu huo, watu wanategemea hekalu kujengwa Yerusalemu ya Israeli, alafu Yesu aje kae huko. Sio kweli. Danieli ndiye aliyepewa kuzungumza habari za matukio ya mwisho na kuja kwa Yesu kutakavyokuwa. Na matukio ya mwisho, Danieli amezungumzia sana habari ya vita. Vita inayosemwa na Danieli, amezungumza sana vita sana. Hiyo vita inayozungumzwa inazungumza kuletwa na mpinga Kristo atakayetokea katika dola ya Kirumi. Danieli anataja katika vitabu vyake mingi, ukianzia sura ya 7, ya 8, ya 10, 11 na 12. Unabii wa Danieli unafafanuliwa na Yohana katika Ufunuo. Yohana hakutabiri, lakini anatufafanulia unabii wa Danieli. Ukisoma Danieli hajazungumza habari ya dhiki kuu kuletwa na mpinga Kristo. Anazungumza habari ya vita kuu. Danieli anazungumzia habari ya vita vitakavyoletwa na mpinga Kristo. Hazungumzi dhiki. Naye Yohana akifafanua katika kitabu cha Ufunuo hajazungumza dhiki, anafafanua vita kuu itakayoletwa na mnyama mpinga Kristo.
Neno la dhiki tunalipata wapi? Aliyetamka neno la dhiki ni Yesu Kristo. Katika Mathayo 24 alinukuu Mathayo pamoja na Marko. Neno dhiki unalikuta kwa Mathayo, alinukuu hivyo, na Marko. Ukisoma habari za Luka, Luka yeye alitumia shida, alisema shida, alitumia neno shida. Danieli ametumia vita, isipokuwa sura 1 ya 12 mstari wa kwanza ametumia neno tabu, tabu. Lakini neno dhiki limetajwa na Yesu peke yake. Na kitu kilichotawala katika maisha ya Wakristo, wanatazamia dhiki, kwamba dhiki itakuja, na mafundisho yaliyopo kwamba dhiki itakuja, lakini haitalikuta kanisa. Kanisa litakuwa limeondoka. Kwa bahati mbaya sana, Wakristo wengi waliopotoshwa, mafundisho yaliyopotoshwa, wanakataa kanisa kukutana na dhiki, wanakubali kukutana na vita. Wanakataa kukutana na dhiki, kwamba kanisa haliwezi kukutana na dhiki, lakini wanakubali kwamba kanisa litakutana na vita. Wakati Danieli hakusema habari ya dhiki, amezungumza vita. Maandiko yake yote. Na Yohana amezungumza vita. Dhiki tunaikuta wapi? Wakati Yesu anapojaribu kufafanua unabii wa Danieli katika sura ya 24, kule kwa Marko imefafanuliwa sura ya 13. Wakati Yesu anafafanua unabii wa Danieli kuhusu vita ya Danieli aliyoieleza Danieli, Yesu hakutumia neno vita, alitumia neno dhiki. Unaona? Lakini Danieli hakusema dhiki, alisema vita. Katika maelezo ya Yesu akitusaidia kuueleza unabii wa Danieli, yeye alitumia neno kutakuwa na dhiki, ambayo Danieli anaisema kutakuwa na vita, na Yohana anatuambia kutakuwa na vita. Kwa hiyo, kwa msomaji yeyote wa Biblia anayefuata kanuni za kusoma Biblia na malinganisho ya kibiblia, atajua ya kwamba vita iliyosemwa na Danieli, vita inayosemwa na Ufunuo, ndiyo dhiki inayosemwa na Yesu. Yesu alikuwa anataka anatupa kwa lugha nyingine ya ufafanuzi. Vita inayoelezwa na Danieli na vita inayoelezwa na Yohana katika Ufunuo ndio dhiki ambayo Yesu ameituambia katika Mathayo na katika Marko. Sasa kukataa dhiki kwamba haiwezi kutukuta, afu kukubali kwamba vita tutaikuta na tutapigana, ni kuikosea Biblia, ni kutokuelewa Biblia. Na kutokuelewa kunatokana na kwamba tunasoma labda ni kama unatoka kulia unaenda kushoto, unasoma kinyume. Hebu nikupe maandiko machache leo juu ya jambo hili ambalo linawachanganya watu. Maswali mengi tunayopata, wanauliza habari ya dhiki, wanauliza. Sasa unapoeleza maandiko huyakuti yakieleza habari ya dhiki, yanaeleza habari ya vita. Andiko moja linatawala, linafunika maandiko mengi. Andiko moja linatawala ndani ya vichwa vya watu na kufunika maandiko mengi. Unaona? Ndio ujanja ambao shetani anautumia kulipotosha kanisa. Ni kama vile masomo mengine yaliyotangulia.
Nilifundisha hivyo. Maandiko yanayoeleza habari ya kuja kwa Yesu ni mengi sana, lakini andiko linalozungumza habari ya unyakuo ni moja katika Biblia nzima. Hili neno la unyakuo limefunika maandiko yote yanayoeleza habari ya kurudi kwa Yesu na jinsi atakavyokuja na jinsi mambo yatakavyokuwa. Yote yamefunikwa na neno moja tu la unyakuo ambalo linapatikana mara moja katika Biblia. Dhiki inasemwa mara moja, lakini imefunika maandiko yote ya vita inavyoelezwa katika Biblia. Ndio maajabu. Nikupe maandiko kwa mfululizo. Kama unaweza kuwa na kalamu unaandika, basi andika, itakusaidia. Kama unaweza kuandika, nitakwenda kwanza na kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 7 inatupa habari ya wanyama wanne. Nitamwacha yule mnyama wa kwanza na wa pili na wa tatu, lakini mnyama wa nne ni dola ya Kirumi ambayo ndani yake itatokea pembe. Hiyo pembe ni mpinga Kristo, anafafanuliwa kama mpinga Kristo. Hiyo pembe itakayotoka ndani ya mnyama, wengi pia wanachanganya. Danieli anaposema habari ya mnyama anazungumza juu ya utawala. Anapozungumza juu ya pembe anazungumza juu ya mtawala. Kuna utawala na mtawala. Mnyama ni utawala, ni ufalme. Pembe ni mtawala, ni mtu. Tofauti na Yohana. Yohana anasema kuna mnyama ambao ni utawala, alafu anasema kuna mnyama wa pili ambaye ni mtu. Kwa hiyo vitu hivi vinachanganya. Unaporudi sasa katika kufafanua unabii wa Danieli, lazima ujue unaposema mnyama ni upi na mtu na pembe ni ipi na mnyama wa pili ni upi. Pembe ya Danieli, pembe ndogo ya Danieli ndiye mnyama wa pili katika Ufunuo, ambaye pia katika Ufunuo amesema sehemu mbili, sura ya 16 na sura ya 19, kwamba ni nabii wa uongo. Huyo mnyama wa pili ni nabii wa uongo. Sasa Danieli, pembe ndogo ambaye ni mpinga Kristo, atafanya vita na watakatifu. Kazi yake ya kutokea ni kufanya vita na watakatifu. Atawasumbua, atawafadhaisha, atawazuia kufanya ibada, atajitukuza mbele yao. Sura ya 8 ya Danieli mstari wa 10 anarudia kusema pembe itaangusha baadhi ya jeshi la Bwana. Jeshi ni nini? Jeshi ni kanisa. Jeshi la Bwana ni kanisa. Ataliangusha, ataangusha baadhi ya jeshi na kukanyaga na kuwakanyaga baadhi. Inaonyesha hiyo ni vita. Danieli sura ya 8 mstari wa 24 na 25 anaeleza Danieli kwamba hiyo pembe, huyo mtu atakuwa na nguvu za kuharibu na kuwaangamiza watakatifu katika vita. Atapigana vita na watakatifu na kuangamiza na kuharibu, maana atakuwa na nguvu nyingi za kupigana. Ukisoma Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza, Danieli anakiri kwamba alipewa maono ya vita kubwa. Sura ya 10 ni utangulizi wa sura ya 11. Ukisoma sura ya 10 ya Danieli inaeleza utangulizi, ni utangulizi wa matukio yatakayotokea ndani ya sura ya 11. Lakini katika utangulizi huo Danieli anasema, mstari wa kwanza sura ya 10, anasema aliona maono. Maono hayo yalikuwa ni maono ya vita kubwa.
Yalikuwa ni maono ya vita kubwa. Hiyo vita kubwa iko wapi? Vita kubwa inayokuja katika sura ya 11. Sura ya 11 ya Danieli inaeleza habari ya vita kubwa, inaeleza habari ya vita kati ya kanisa na mpinga Kristo. Vugu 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 vugu, na vita na masumbuku na kusumbuana kutakakotokea, na shida na mateso na kufungwa, wengine kuuawa, kutaka kuzuia kuinua ibada ya sanamu ambayo Wakristo wataikataa, inaelezwa ndani ya sura 11. Sura ya 10 inatoa utangulizi. Utangulizi wake unaweza kuona katika mstari wa kwanza sura ya 10, anasema katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita kubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Ilikuwa ni maono na ya vita kubwa, kuhusu vita kubwa. Sura ya 11 yote inavyoendelea anaeleza utangulizi, mambo aliyoyaona kabla hajaanza kuonyeshwa maono yenyewe. Alitangulia kupewa kuonana aliyokuwa anafunuliwa na malaika. Mstari ule wa 8 anasema, nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu. Ukienda mstari wa 14, Danieli 10 mstari wa 14, anasema, anaambiwa Danieli, anaambiwa sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Danieli alikuwa anaandaliwa kwenda kuonyeshwa maono ya siku za mwisho. Yako wapi? Katika sura inayofuata ya 11. Sura hii ya 11 imeleta uongo mwingi. Watu wanaeleza, wanafundisha, wameigeuza sura nzima ya 11 mpaka mambo haya yameingizwa ndani ya Biblia za mafunzo. Tafsiri zimeletwa ndani ya Biblia za mafunzo kwamba sura hii inahusu vita vya Makabayo. Wanatajwa akina mfalme Ptolemy, akina wafalme akina wengi, akina Ptolemy na akina majina mbalimbali ambayo sitayataja hapa, lakini yanatajwa majina mengi mengi sana ambayo wanazungumza vita na kuoana. Wengine wanaolewa, akina binti anaolewa na mfalme na kuuawa, na ndoa si ya Berenice inavunjika. Wakati wanaeleza mambo hayo, wakati katika unabii wa Danieli binti ni kanisa ndiye anayetajwa, anayefanyiwa vurugu ni kanisa. Wakati dola ya Kirumi inapojaribu kuliua kanisa, wao wameliweka kwenye historia ya Makabayo na akina Berenice, akina mfalme Ptolemy na wenzake, sijui na akina nani, wanapigana. Kwa hiyo sura ya 11 haihusu kabisa na utangulizi wa sura ya 10 anasema mambo yanayokwenda kuonyesha ni mambo ya siku za mwisho, na mambo yanayotafsiriwa katika sura ya 11 yaliisha ndani ya Agano la Kale. Sasa nani alikuwa mwongo? Danieli nabii alikuwa mwongo au hawa wanaotafsiri ndio waongo? Kwa hiyo ukweli uliomo ndani ya sura 11 umefichwa, umepelekwa kwa historia iliyopita ndani ya Agano la Kale la wafalme wa Ugiriki na Uyunani huko na sehemu nyingine. Hayahusiani kabisa na mwisho, lakini sura 11 inatupa picha nzuri ya vita ambayo Danieli alikuwa anaonyeshwa. Danieli asingesema ni vita kubwa ya siku za mwisho. Sura ya 11 Ya Danieli mstari wa 7, 11 mstari wa 7, tunaona habari ya chipukizi. Chipukizi mstari wa 7 ataliendesha jeshi. Chipukizi katika maandiko ni Yesu Kristo. Unabii huu ulikuwa unamhusu Yesu atakayeliendesha jeshi. Lini? Kipindi cha kanisa. Kanisa linaitwa jeshi la Kristo, na Yesu anaitwa jemadari anayeliendesha jeshi. Yesu ni jemadari anayeendesha jeshi lake. Jeshi lake ni waamini, ni kanisa la ulimwengu. Mstari ule wa 10, sura 11, anarudia anasema watafanya vita na makutano makuu mpaka penye ngome. Hilo jeshi la Ibilisi litapigana na jeshi linaloendeshwa na chipukizi, na watapigana mpaka penye ngome. Ngome ni kanisa. Kanisa liko kwenye ngome. Wokovu naitwa ngome. Ni vita vitafanyika na makutano makubwa. Sura 11 mstari wa 11 unasema habari ya mpinga Kristo atapanga vita na kuliweka jeshi mikononi mwake. Atapigana na jeshi la Kristo na kuliweka mikononi mwake kwa kipindi ambacho kimeruhusiwa. Na Yesu ndivyo alivyosema. Kuna kipindi ambacho mpinga Kristo ataruhusiwa kuwamiliki watakatifu na kufanya apendavyo kwa muda, wakati shetani amefunguliwa na kukabidhi mamlaka yake ndani ya mpinga Kristo, ndani ya dola ya Kirumi ambayo itainuka siku za mwisho. Danieli 11 mstari wa 25 anaeleza kwamba atachochea vita kwa jeshi lake kubwa. Atachochea vita. Vita gani? Vita vya Ibilisi kupigana na jeshi la Mungu ambalo ni kanisa. Je, vitakuwa vita vya namna gani? Tutakuwa tunapigana kwa mabomu, kwa silaha, kwa mikuki? Hapana. Ni vita vya kiroho, kwa sababu jeshi ulimwengu au mpinga Kristo atataka kulizimisha kanisa. Kanisa halitakubali kuzima, waamini hawatakubali kumwacha Mungu, watavumilia, na hatutapigana kwa vita, tutapigana kwa imani, kwa sababu vita vyetu hatupigani kwa damu na nyama. Maandiko yanasema hakuna vita vya Yesu vinavyopigana kwa damu na nyama na mikuki na mabomu. Ni vita katika ulimwengu wa kiroho. Kanisa litasimama kuonyesha imani yake ya kumwamini Mungu. Ndio vita vinavyosemwa. Itakuwa ni vita kali, walio dhaifu hawatavumilia, watamwacha Mungu. Mstari wa 33, Danieli 11:33 anasema wenye hekima, wenye hekima ambao ni wanahodari, ni waamini wa Mungu, wanaitwa wenye hekima na hodari, wataanguka kwa upanga na kutekwa kwa sababu ya kukataa maagizo ya mnyama anayotaka kuwashusha wamwabudu yeye. Danieli 11 mstari wa 44. Nimekwenda kwa haraka, nataka uonyeshe kwamba ni vita vile alivyosema, sio dhiki. Hatumii neno dhiki, anatumia vita. Mstari wa 44 katika kitabu cha 11:44 inasema hivi: lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi. Kwa sababu nimekwenda kwa haraka, siwezi kueleza kila kitu, lakini unaweza ukasoma. Nikupe maelezo haya. Kanisa, mpinga Kristo atakapokuwa anapigana kanisa, ataweka masharti na mateso. Wengine Biblia inasema wengine watafungwa magerezani, wengine watafanyiwa vituko mbalimbali, hata baadhi yao watauawa kwa kuwatishia, ili watu wote wa Kristo wajue, waogope kwamba huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa, na wenye imani dhaifu watakubali kuacha imani yao, watamwabudu yeye. Lakini wengi walio hodari, walio watakatifu, wanaomjua Mungu, Biblia inasema sura hizi zote ninazozipita siwezi kusoma andiko moja moja, utasoma, hawatakubali. Kwa hiyo mpinga Kristo ataweka adhabu, ambazo zitawakomesha waondoe kiburi chao wamwabudu yeye, lakini zile adhabu hazitawafaa. Ataona wamezidharau, wamezipuuza. Ataongeza tena adhabu nyingine ili waogope. Ataona hawajali, wanaendelea. Neno ule mstari wa 44 unasema habari kutoka mashariki zitamfadhaisha. Neno mashariki katika Biblia, kila habari za Mungu, kila unaposoma habari ya mashariki au mawio ya jua zinamhusu Mungu. Mungu hatokei magharibi, Mungu hatokei mahali, anatokea, hatokei mahali, anatokea mashariki. Habari za Mungu zinatokea mashariki, ndio lugha zinavyotumika ndani ya Biblia zenye mafumbo na lugha ya kimungu. Habari kutoka mashariki zilimfadhaisha, zitamfadhaisha. Kwa nini? Kwa sababu mipango yote aliyofikiri atalishinda kanisa, atapata taarifa kwamba wameshindikana, hawakubali, wanaendelea na Yesu wao, wanaendelea na imani yao. Habari hizi zitamfadhaisha sana. Atasema hivi, nimekosea nini? Kwa nini hawatetemeki? Kwa nini hawaogopi? Ndipo anasema baada ya kumfadhaisha katika ule mstari anasema naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali. Atasema sasa nimetafuta dawa na kwenda kuwaharibu wote na kwenda kuwakatilia mbali wote, maana wana kiburi. Sasa naenda kuua wote, naenda kuwaharibu wote, hakuna atakayesalimika. Na Biblia inasema mstari wa 45, atakapokuwa amejiweka tayari kuwaharibu hao watakatifu, kuharibu hilo kanisa, atakapokuwa amejiweka tayari, anasema atafikiriwa na ajali. Ajali ya ghafla itampata. Ni ajali gani hiyo itakayompata anapotaka kutekeleza yale hasira zake za watu walioendelea kumkataa, pamoja na kuwalazimisha wamwabudu wataendelea kumkataa? Atapata hasira sasa awaharibu wote. Kabla hajatekeleza, anasema atapatikana na ajali. Ajali gani hiyo? Ajali hii ndio Yesu aliyoisema katika Mathayo kwamba siku zile zitakatizwa, zitafupishwa. Kama zisingefupishwa asingeokoka hata mmoja, maana atakuwa amekusudia mabaya kwa hasira. Lakini kabla hajatekeleza, siku zitakatizwa, siku zitafupishwa. Yesu alisema, alikuwa anaeleza hii ajali ambayo itampata mpinga Kristo anapotaka kuliharibu kanisa. Unaona? Hebu ni ondoke haraka kwa Danieli. Tumwangalie sasa Ufunuo. Yeye hatabiri, lakini anaunga mkono akielezea mambo yaliyotabiriwa na Danieli. Tuangalie Ufunuo. Tuanzie sura ya 13 ya Ufunuo. Sura ya 13 ya Ufunuo. Ule mstari wa 4. Nasoma, sielezi habari zote, nachukua tu vipengele vya kukuonyesha juu kwamba ni vita. Vita inayoelezwa ndio ile ambayo watu wanaijua kama dhiki. Lakini maandiko hayasemi dhiki, yanasema vita. Aliyesema dhiki ni Yesu. Naye alikuwa anatusaidia kutafsiri maelezo ya Danieli kwamba vita anayoisema Danieli itakuwa ni dhiki. Na hilo neno liko mara moja. Kwa hiyo mambo ya vita yote tumeyaacha. Tumeshika moja. Mstari wa 4, 13 Ufunuo mstari wa 4 unasema hivi: wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Huyo joka ni shetani ambaye amefunguliwa. Atakapofunguliwa atamkabidhi huyo mpinga Kristo uwezo wake. Maana yake shetani atafunguliwa kabla ya mpinga Kristo. Akifunguliwa uwezo wake hata utumia ye mwenyewe, atauweka ndani ya mpinga Kristo. Kwa hiyo mpinga shetani atafunguliwa kabla ya mpinga Kristo, kabla ya dhiki, na uwezo wake atauweka ndani ya mnyama huyu mpinga Kristo ili awatese wa Kristo. Watamsujudu joka kwa sababu alimpa Huyo mnyama uwezo wake, nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Nani ana uwezo wa kufanya vita na mnyama huyu? Mnyama, ufalme wa dola ya Kirumi, na yule anayetawala anaitwa mnyama wa pili. Nani anayeweza kupigana naye? Nani anaweza kushindana naye? Maana ana uwezo mwingi amepewa na joka. Mstari wa 7, tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Kazi yake huyu mnyama, kazi yake huyu mpinga Kristo na ufalme wake, yupo kwa ajili ya kupigana na kanisa, yuko kwa ajili ya kudhoofisha kanisa, kuharibu kanisa, ndio kusudi lake, awadhoofishe. Anaposema watakatifu watashindwa, sio kwamba watashindwa watamkubali. Nikwambie, kama utaambiwa kuchagua kusimama na Bwana au kuuawa, ukasema niko tayari kuuawa kuliko kumwacha Bwana, wakakuua, umeshinda, umeshindwa? Umeshinda. Lakini ukisema nakubali kumwacha Bwana, umeshinda, umeshindwa, umeshindwa. Upale umeshindwa. Lakini utakapokubali kufa kimwili, ataonekana amekushinda, lakini wewe upande wako umeshinda. Biblia inaposema atawashinda kwa namna yake, kwa sababu atakuwa na uwezo na mamlaka juu yao, ataonekana amewashinda, lakini watakapoitetea imani yao watakuwa wameshinda. Utaona tutakavyoendelea mbele. Biblia inasema huku inasema watashindwa, lakini mbele inasema watashinda. Ufunuo 16 mstari wa 14 anaeleza habari za roho za mashetani kutoka kwa joka, kutoka kwa mnyama, kutoka kwa nabii wa uongo. Hapa katika Ufunuo 16 mstari wa 14 anazungumza, wanatajwa watu watatu. Anazungumzwa hizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita. Mstari wa 13 amesema roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zilizotoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Joka ni shetani aliyetoa mamlaka kwa mnyama. Mnyama ni ufalme, nabii wa uongo ni mtawala ambaye ndiye anaitwa mpinga Kristo. Hata mpinga Kristo katika maandiko limetajwa mara chache sana. Tunaliona mpinga Kristo lipo katika waraka wa Yohana, ndiye ametaja kwamba mpinga Kristo. Tunapochukua maelezo ya Yohana anapomzungumzia habari ya mpinga Kristo, tunajua amechukua kwamba inatupanua kwamba anaelezea maelezo ya Danieli na maelezo ya Yesu. Anasema huyo ndio mpinga Kristo. Wakati Yesu hakumsema mpinga Kristo wala Danieli hajamsema, ametumia yeye, amesema pembe ndogo, amesema habari za mnyama. Lakini katika waraka wa Yohana tumeambiwa ni mpinga huyo atakuwa ni mpinga Kristo. Hata Paulo hajamsema, ila mpinga Paulo amesema mwana wa uharibifu na muasi, lakini ndio mpinga Kristo. Hilo ndio jina limekubalika na kupata kibali zaidi ya kueleza. Kwa hiyo hatutumii habari za mnyama au pembe, tunatumia mpinga Kristo. Anasema hao watakuwa watafanya uchochezi, watafanya ushawishi, roho za mashetani kutoka kwa joka, kutoka kwa ufalme, yani dola, kutoka kwa mpinga Kristo. Zitawakusanya wafalme mahali panapoitwa Harmagedoni ili wafanye vita. Harmagedoni ni mfano katika vita vya Agano la Kale. Neno hili Harmagedoni linatokana na neno Megido. Kulikuwa na bonde la Megido.
Mahali ambapo vita vyote vya wana wa Israeli na maadui vilikuwa vinapigana, ulikuwa unaitwa ni uwanja wa vita. Sasa pale yalikusanyika mataifa mengi kupigana na Israeli, lakini Mungu alisimama na Israeli wakashinda. Anaposema Megido au Hermagedoni, manake vita hivi, vita vya Megido vilikuwa vinaitwa Hermagedoni. Sasa maana yake vita hivi vya kanisa vitakuwa kanisa, mataifa yote watakusanyika na kwa kumkubali mpinga Kristo na kwa kinyume na kanisa, kwa kinyume na watakatifu, kwamba hawa ndio wanaozuia wewe usiabudiwe, hawa ndio wanaozuia wewe usilete mafanikio. Basi mataifa yote watakuwa kinyume na kanisa. Ndio vita vya mataifa yote kinyume na kanisa. Itakuwa sawasawa na mataifa walivyokusanyika wakati wa Megido, wakati wa Armagedoni. Vita hii ya kiroho ya kanisa na mataifa yanafananishwa na vita vya mataifa na Israeli. Kwa hiyo atakusanyika kwa ajili ya kufanya vita. Sura ya 17 ya Ufunuo mstari wa 14. Sura ya 17 ya Ufunuo ukisoma mstari wa 14 unasema hivi. Unasema hivi 14, hawa watafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye. Walio pamoja naye ni nani? Ni kanisa, wanaoitwa wateule na waaminifu. Vita hivi atakuwa anapigana na kanisa, lakini maandiko yanasemaje? Anayewagusa ninyi agusa mboni ya jicho langu. Yeyote anayepigana na kanisa anapigana na Yesu. Kibinadamu hakuna mwanadamu mwenye mwili, hakuna kiumbe aliye na uwezo wa kupigana na Yesu, ila watapigana na kanisa. Lakini wanapopigana kanisa, maana yake wanapigana na Mungu. Wanapoligusa kanisa, maana yake wanamgusa Mungu. Je, kuna kiumbe chochote kinaweza kufanya vita na silaha na Mungu na Yesu? Watu wamefundisha kwamba kutakuwa na vita. Mungu atatuokoa na dhiki, hatutapata dhiki, lakini itatokea vita, tutapewa uwezo wa kwenda kupigana mstari wa mbele na majeshi ya shetani, na Yesu ataongoza vita. Kweli kuna mwanadamu anaweza kupigana na Yesu na mabomu na silaha? Haya ni mawazo ya kitoto katika Biblia, ni mawazo ambayo hayapo. Nani anaweza kupigana na Yesu kwenye vita vya mwili? Nani? Kwa sauti moja Yesu atateketeza ulimwengu. Nani anaweza kupigana? Watu watapigana na kanisa, na kanisa nalo hawatapigana kwa vita vya mwili. Kanisa hatutapigana. Biblia inasema vita vyetu havipo katika mwili na damu na nyama. Sisi tutapigana, wao watapigana kwa mwili, sisi tutapigana kwa roho. Kusimamia imani na wokovu na jina la Yesu Kristo. Hatutakubali kuabudu, watu hawatakubali kuabudu. Hivi ndiyo vita. Watafanya vita na mwanakondoo, lakini atawashinda, kwa sababu kanisa litakapokataa kutii amri za uasi litakuwa limeshinda. Kimwili kule nyuma tumesema atawashinda. Kimwili tutaonekana, kanisa litaonekana limeshindwa, lakini ukweli kanisa litashinda. Ufunuo 19, Ufunuo 19 mstari wa 14. Ufunuo 19 mstari wa 14 unasema hivi, 14, na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri. Nimefundisha katika masomo mengine ya nyuma, unapoona farasi siku zote, farasi ni ishara ya vita katika maandiko. Kila penye vita utaona farasi, lakini farasi hawa ni weupe na waliopanda ni watakatifu, wamevaa mavazi meupe. Farasi weupe ni vita vya kiroho. Farasi weupe ni vita vya kiroho, sio vya mwili. Watapanda farasi weupe majeshi ya mbinguni, na wamevikwa kitani. Kitani ni matendo ya utakatifu. Vita hii ni takatifu ya kiroho.
Lakini tunashinda hata kama tutaonekana tumeshindwa mwilini. Ndivyo maandiko, ndivyo Yohana anavyofafanua katika sura ya 20, sura ya 20 ya Ufunuo mstari ule wa 8. Labda nianzie wa 7. Anasema, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa. Miaka 1000 itakapokwisha, itaisha kabla, miaka 1000 itaisha kabla ya dhiki. Ndio miaka 1000. Tunasema miaka 1000 ni kipindi cha kanisa, sio 1000. Achana na 1000. Miaka 1000 ni miaka isiyojulikana ambayo kipindi cha kanisa kitapita. Na shetani atafunguliwa mwisho wa miaka 1000. Akifunguliwa atamuingia mpinga Kristo, atamuingia mnyama na kumpa uwezo ili ashindane na kanisa. Mstari wa 8, atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe 4 za nchi, yani Gogu na Magogu. Amerudia kule sura 16, amefananisha na vita vya Armageddon. Hapa anafananisha na vita vya Gogu na Magogu. Vita vya Gogu na Magogu vinapatikana katika Ezekieli. Wafalme 4 5 walikusanyika pamoja ili kumpiga Israeli, lakini Mungu alisimama na Israeli wakashinda. Hapa tena mataifa yote yatakusanyika kwenda kinyume na kanisa, lakini kanisa litashinda. Inafananishwa na vita vya Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita ambayo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Maana ni mataifa yote wamekusanyika kwenda kinyume na watakatifu, kwamba ndio wanaoharibu maendeleo ya nchi. Mstari wa 9, wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu. Kanisa linaitwa kambi ya watakatifu na mji uliopendwa. Wakauzingira ili waangamize, wakauzingira ili wateketeze, yani wakakusudia mabaya, kuwaua wote, kuangamiza wote watakatifu. Wakauzingira. Wanapozingira wanakusudia nini? Wanakusudia kuharibu. Ndipo moto ukashuka kutoka mbinguni na kuwala. Moto wakati wamezingira kambi ya watakatifu, hawajafanya kitu, ila wameizingira. Moto ukashuka ukawala. Ndio yale aliyosema Danieli katika sura ya 11, alipoweka miguu yake katika bahari ili awaharibu, ajali ikampata. Yesu anasema siku zitafupishwa ili kuwaokoa watakatifu. Unaona Biblia inavyokubaliana. Sasa narudi namaliza. Je, kuna vita inayojitegemea na dhiki inayojitegemea? Hapana. Watu wamekuwa wakiangalia vita vinavyotokea katika dunia. Kila vita ikitokea wanadhani ndio dalili ya kuja kwa Yesu. Vita vya mwili vya wafalme nchi na nchi sio dalili ya kuja kwa Yesu. Vita vinavyosemwa katika Biblia ni vita kuu ya dunia, ni vita vya kiroho vitakavyoletwa na mpinga Kristo kwa nani? Kwa kanisa. Watu wanakataa kwamba kanisa haliwezi kukutana na mpinga Kristo. Sasa huyu mpinga Kristo atakuwa anapigana na nani? Kama kanisa halipo, atakuwa anapigana na nani? Kama kanisa halipo, hakuna sababu ya kuwepo kwa mpinga Kristo. Tuache kupotosha Biblia, tuache kupotosha, tuache kutumia mawazo yetu, tuache kuogopa na kuliacha neno la Mungu. Kwa nini tunafundisha Biblia kwa hofu na kukengeuka na kukiuka maandiko yanavyosema? Sasa kama mpinga Kristo anakuja kupingana na kanisa na Kristo, alafu kanisa halipo, atakuja kufanya nini? Vita. Sasa hivi tuna vita vya Israeli na Irani. Huko nyuma kulikuwa na vita vya Ukraine na Urusi. Toka zamani vita vinatokea. Watu wanasema maneno. Sasa ndio vita vimefika vya mwisho ambavyo Yesu alisema tutapigana. Vita vya mwili na mabomu na silaha havina sehemu, sio dalili ya kuja kwa Yesu. Yesu alisemaje kuhusu vita hivi? Yesu alisemaje kuhusu vita hivi vya mabomu na taifa na taifa linapopigana? Alisema ndio kuja kwa Yesu. Mathayo sura ya 24. Tumwangalie alisemaje kuhusu vita hivi Yesu. Katika sura ya 24 ya Mathayo Mstari wa 6 alisema hivi mpaka 8, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Vita vya mwili na mabomu sio dalili ya kuja kwa Yesu. Vita vya kuja kwa Yesu ni vita vile vinavyosemwa katika sura mstari ule hiyo hiyo vinavyotamkwa Mathayo hiyo hiyo ule mstari wa 15, basi mtakapoliona chukizo la uharibifu. Chukizo la uharibifu ni mpinga Kristo akileta vita juu ya kanisa. Hiyo ndio vita vinavyosemwa vya mwisho wa dunia, na ndio vita kuu ya mwisho. Sasa Wakristo wamefundishwa, wanasema dhiki haitawapata, Mungu atawaokoa na vita na dhiki, lakini wanafundisha watasimama na Bwana Yesu kupigana vita na majeshi ya shetani. Ni kitu cha ajabu sana hiki. Ni kuichanganya Biblia na kuwachanganya Wakristo wasio na ufahamu ndani ya neno la Mungu. Vita vinavyosemwa vya mwisho ni dhiki ya watakatifu, ndio inayoitwa vita kuu. Hizi zinazopigwa na hata mabomu, watu wanaangamia, watu maelfu wanakufa, majengo, magorofa yanaporomoka, sio vita kuu. Hii ya watakatifu ya imani, ya kuporomosha, ya kutaka kuporomosha imani ya kanisa inaitwa vita kuu. Hii vita ya kuua nchi moja, mataifa, majengo ya mji mmoja na mwingine, hiyo sio vita kuu. Vita kuu ni ile itakayowahusu watakatifu wa dunia, ndio inaitwa vita kuu au dhiki kuu. Dhiki nyingine sio kuu. Dhiki za kanisa zinaitwa kuu kwa sababu zinalikumba kanisa la dunia yote, sio ya nchi moja wala taifa moja wala mji mmoja. Hivi haiwezi kuwa vita kuu wala haiwezi kuwa dhiki kuu. Ndivyo Biblia inavyotueleza. Na watu wanategemea, Biblia inapozungumza mji wa Yerusalemu, wanategemea kwamba kuna hekalu litajengwa Yerusalemu. Na kuambia hata wangejenga, Mungu hahusiki na mahekalu yaliyojengwa kwa mikono. Hekalu linalosemwa na manabii ni kanisa, ndilo hekalu Bwana analijenga. Na kanisa linaitwa hekalu la Mungu. Kanisa linaitwa majeshi ya Mungu. Lina majina mengi. Ni bibi harusi wa Mungu, ni mwili wa Kristo, ni nyumba ya Bwana, ni Yerusalemu mpya, ni mji mtakatifu wa Bwana. Ndio sisi, ndio bibi harusi, ndio mji wa Kristo, ndio majeshi. Katika Ufunuo sura ya 13, tena nirudi mara moja, 13 tena nikurudia mara moja, mstari wa 9 unasema, mtu akiwa na sikio na asikie. 10, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Mwenye kuchukua mateka na yeye atachukuliwa mateka. Mwenye kuua kwa upanga na yeye atauawa kwa upanga. Sasa hapa ndio pana subira ya watakatifu. Maana yake nini? Wakati huo hatutatumia upanga, hatutatumia vita. Hapo ndipo imani ya watakatifu na subira yao itakapoonekana. Sio vita vya mwili. Sasa watu wanajipanga kwenda kupigana vita na majeshi ya shetani. Ukiwauliza wanasema Bwana atatufundisha namna ya kutumia silaha, Bwana atatufundisha kwa roho namna ya kutumia mabomu. Mungu hajawahi kupigana vita vya kimwili. Kanisa halipigani vita vya mwili. Hatupigani kwa nyama na mwili kama Efeso anavyosema sura ya 6. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa kiroho. Tunapigana katika imani, tukiangusha ngome na majeshi. Katika Korintho anasema ingawa vita vyetu tunaishi katika mwili, lakini vita hatufanyi kwa mwili. Silaha zetu za kiroho zina nguvu ya kuangusha hata ngome, hata majeshi na falme. Mpaka mpinga Kristo, mpaka mnyama atachanganyikiwa na kufadhaika, mpaka atapatwa na ajali.
Yesu atalikomboa kanisa lake kwa kuzikatisha siku. Watakapolizingira kanisa, Bwana atashusha moto. Unaona vita. Nimeona leo niweke wazi. Watu wanazungumza sana habari ya vita. Hata sasa vita vya Irani watu wanafikiri ndio dalili ya kuja kwa Yesu. Yesu hazungumzi vita vya mwili kuwa dalili, vita vya kiroho. Katika kitabu cha Ufunuo, kunapatikana, kuna neno dhiki limepatikana kwa Yesu, Mathayo 24 na mstari wa 21. Yesu ndiye aliyetamka vita. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7 kimetamka, kuna neno limetamkwa 7:14, Ufunuo 7:14 imetamkwa neno dhiki pia. Ukisoma mstari wa 13, baada ya fungu lililotangulia linaeleza habari ya mkutano mkuu ambao hakuna wezaye kuhesabu, mkutano unaotoka katika kila taifa, kila lugha, kila jamaa, kila nchi, wamekusanyika mbele za Bwana. Hao ndio tafsiri ya wale 144,000. Tafsiri yake ni mkutano mkubwa asiyoweza kuhesabu mtu unaotoka katika kila taifa, kila kabila, kila jamaa na kila lugha, ambao ni kanisa la ulimwengu. Wanaita Universal Church, kanisa la dunia nzima. Mstari ukitoka hapo unakwenda mstari wa 13, anasema akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Kanisa la dunia linaambiwa sifa yake moja ni kuvikwa mavazi meupe, kwa sababu wamekombolewa, wamenunuliwa na damu ya Yesu. Hata ukisoma 144,000 wamevikwa mavazi meupe. Ukisoma wazee 24 wamevikwa mavazi meupe. Maana yake ni uwakilishi wa kanisa la dunia lililokombolewa na damu ya Yesu. Kutambua kwamba hili ni kanisa, utaona wamevaa mavazi meupe au wamevaa kitani, kitani nzuri, kitani safi. Akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nao wametoka wapi? 14. Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwanakondoo. Watu wanafundisha mstari huu kwamba hawa 144,000 ni wale watakao kuwa wamekombolewa, wameokoka kutoka ndani ya dhiki. Wakati kanisa limenyakuliwa, limeenda, limejikwepesha na dhiki, alafu 144 watakuwa wamebaki duniani, alafu Mungu atawaokoa na dhiki. Alafu ndio ataambiwa hawa ndio wameokoka kutoka kwenye dhiki ya mpinga Kristo. Hapana. Utajua dhiki inayosemwa katika sura hii, sura ya 7 mstari wa 14, sio dhiki ya mpinga Kristo, ni dhiki ambayo Yesu aliisema katika Luka, katika Yohana 16 mstari wa 33. Inasema duniani mnayo dhiki. Kanisa linapita katika dhiki za namna mbalimbali, ndiyo inayosemwa hapa. Nikupe ushahidi kujua kwamba dhiki hii sio ya mpinga Kristo. Mstari wa 15 unasema, kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, yani katika kanisa lake. Na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Kwa sababu gani? Nasema sio wale waliotoka kwenye dhiki, maana dhiki ni mwisho wa dunia. Hapa hii dhiki inayosemwa ni ya kanisa ambayo tunaishi ndani yake, tunapita katika mapito ya dhiki. Kwa nini anasema wanamtumikia? Je, baada ya dhiki na kwenda kwa Mungu tutaendelea kumtumikia Mungu? Hapana. Utumishi uko hapa. Alafu anasema naye atatanda hema yake juu yao, yani atawazingira, atawalinda, atawatunza. Je, tukienda huko mbinguni Yesu ataanza kutuzingira tena, ataanza kutanda hema tena juu yetu, ataanza kuweka ulinzi tena tukiwa tumeenda? Hapana, hayo yanafanyika tukiwa hapa duniani. Ndipo anapotanda hema yake juu ya watu wake, juu ya kanisa. Hili ni kanisa lililoko duniani, sio baada ya dhiki. Anasema Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu, wala jua halitawapiga, wala hali iwayo yote, kwa maana huyo mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga naye atawaongoza. Je, tukienda mbinguni baada ya dhiki kupita na mpinga Kristo, tutakwenda mbinguni alafu tutaanza kuchungwa tena? Ataanza kutuongoza tena kwenye maji na chemichemi za maji. Tumeongozwa hapa duniani kwenye chemichemi za maji, tukafika mbinguni tena tuendelee kuongozwa. Tumechungwa hapa duniani, tukafike huko tena tuanze kuchungwa? Hapana. Haya mambo yanaeleza kanisa la dunia, dhiki zinazopita kanisa. Ndio utajua kwamba dhiki inayosemwa katika sura ya 7 ni tofauti na dhiki aliyoisema Yesu. Tuwe tunajaribu kulinganisha na kuona na kutoa sababu. Haiwezi kuwa dhiki, wametoka katika dhiki, wameondoka, wamepona, ndio Yesu amekuja sasa kuwachukua, alafu wanaenda kumtumikia usiku na mchana. Alafu Yesu anaweka tu, anatanda hema yake, anawalinda, anawachunga, anawapa ulinzi, alafu anawakaribisha kwenye maji haya kwa chemchemi, anawaongoza. Hayo mambo na kufuta machozi, ndio watu wanategemea hapa kwamba tafuta machozi. Machozi hayafutwi mbinguni, yanafutwa duniani. Tunaongozwa duniani, tunachungwa duniani, tunatandwa na hema ya Bwana duniani. Mungu atusaidie sana. Ndugu mpendwa, nadhani nimefafanua, hata kama muda umekuwa mdogo, sijaweza kumaliza yote. Yako maelezo mengi, lakini nimechukua kwa ujumla Ufunuo, Danieli na Ufunuo na maelezo ya Yesu. Nimeacha maelezo ya kina Paulo na wengine, lakini nikwambie kwa nini unaogopa dhiki, unakubali vita. Vita kuu ndio dhiki kuu ya kanisa. Watu wameshika neno dhiki lililotamkwa na Yesu mara moja, lakini wamepuuza vita ambayo imesemwa. Nimekupa maandiko mengi kweli hapa, sina hesabu ni 10 na ngapi sijui nimekupa, na sio kwamba nimeandika yote, nimeacha mengine. Dhiki ya kanisa inaitwa vita. Neno dhiki ni neno mojawapo mbadala. Ukikubali vita, umekubali dhiki. Sio unakataa dhiki, unaikubali vita. Huwezi kupigana vita wewe vya mwili. Huwezi kumsaidia Yesu kupigana vita vya mwili. Yesu ndiye anayetusaidia. Wewe hutamsaidia Yesu kupigana vita na mpinga Kristo na shetani, hutaweza. Ila Yesu ndiye anayetusaidia kupigana vita sasa akiwa ndani yetu na kutuokoa. Hata wakati huo vita vitakapotokea vya mpinga Kristo, yeye atasimama upande wetu. Danieli 12 anasema jemadari, jemadari ni Yesu, atasimama upande wa watu wake kuwapigania vita. Tutapiganiwa na sio wewe utapigana vita. Huwezi kupigana, huwezi kumsaidia Yesu kupigana vita. Haya ni mafundisho mapotofu, yamewapa watu matumaini yasiyo, wengine wamechanganyikiwa, hawaelewi wanatoka wapi, wanakwenda wapi. Simama katika imani na wokovu, simama na imani, mfurahie Bwana. Dhiki sio kitu cha kutisha cha kukuondoa katika imani. Kama utakuwepo au utakuwepo, lakini kwa imani yangu hutakuwepo wakati wa dhiki, hutakuwepo, utakuwa umeondoka, hutakuwepo naye nisikia. Hata kama ikitokea utakuwepo. Bwana ameweka ulinzi kwamba atapigana kwa upande wetu na tutashinda. Yeye ataonekana ameshinda kwa kutudhuru miili, lakini tutashinda katika imani. Unaogopa nini mpaka unapotosha mafundisho, mpaka unapotosha, unapindisha Biblia? Kwa nini? Kanisa unalolitetea kuambia msiogope, hamtaingia kwenye dhiki, hamtakutana, hilo sio kanisa lako, sio lako, wala watu hao sio wako. Uwabembeleze ili wafurahi. Haupo kuwafurahisha ili wafurahi. Neno la Mungu halitatanguka, lilivyotabiriwa ndivyo litakavyokuwa. Lakini Biblia inatutia moyo kwamba hakuna hata unywele mmoja utakaopotea kwa watakatifu wa Mungu. Yesu ametutia moyo sana, hata unywele hautapotea. Bwana ametuandalia mambo mema. Sisi ni washindi, sisi ni jeshi la Bwana, ni wapiganaji. Tumepanda farasi weupe, tunashinda vita na kuzidi kushinda katika jina la Yesu. Mungu akubariki uliyenisikia katika somo la leo. Amina. Nitangaze matangazo yangu ya kila siku. Tunaendelea na chuo. Unapotaka elimu ya juu zaidi, kuingia ndani zaidi, haya nakupitisha tu juu ili nikuonjeshe, lakini tuna mafundisho mazuri ya chuo cha Biblia kimtandao. Unaweza ukajiunga nasi, tuwasiliane. Tunaendelea, watu wamejiunga, tunaendelea na masomo. Namba yangu ya simu ni 754 04 15 99. Naitwa Dr. Zefania Mwalusambo. Namba ya mratibu wetu ni 0769 00 73 28. Namba ya sekretari wetu utawasiliana naye ofisini siku zote, namba yake ni 06 77 88 01 99. Mungu akubariki.
Vipi, unatamani kukua katika neno la Mungu? Unataka kujifunza neno la Mungu kwa kina ukiwa nyumbani kwako tu? Sasa ni wakati wako. Kingdom Truth Bible College KTBC inakuletea masomo ya Biblia kwa njia ya mtandao kupitia simu yako tu. Jifunze neno la Mungu na uimarike kiroho popote pale ulipo duniani. Ni rahisi sana. Kikubwa uwe na akili timamu, ujue kusoma na kuandika, na uwe na hamu ya dhati ya kujifunza Biblia. Tuna walimu waliobobea na wenye uzoefu mkubwa kufundisha Biblical Theology, na utajifunza kozi zaidi ya 24 zitakazokubadilisha kimwili na kiroho. Kujiunga, tuma neno usajili kwenda namba 0741996990. Mara baada ya hapo utapokea maelekezo rahisi tu ya namna ya kujiunga, ama tembelea www.ktbc.ac.tz na utachukua fomu yako kwa shilingi 10,000 tu ama dola 15. Tupigie simu au kwa WhatsApp namba 0769007328. Kuwa sehemu ya kizazi kilichojengeka kiroho na kimwili kwa ufanisi wa hali ya juu kupitia Kingdom Truth Bible College KTBC. Best.